Atafuatiwa na Lea Jeremiah Komanya. Mheshimiwa Mariam Madalu Nyoka ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti na mimi kunipa nafasi ya kuchangia mpango huu wa maendeleo kwa ajili ya 25-26. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango huu wa maendeleo nilikuwa naangalia katika eneo ambalo linagusa, naona ni namba 2, 3, 6, kitu kama hicho. Hili eneo lilikuwa linazungumzia maisha ya watu na hali ya umaskini. Bahati nzuri sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikiri kwamba Profesa Mkumbo ni mwalimu wangu. Kwa hiyo pamoja na kuandaa kilichoandaliwa na mwalimu wako, na hasa alinifundisha katika eneo hilo hilo la watu umaskini pamoja na siasa na namna ya kuwaondoa watu katika umaskini. Hili somo ni kwamba profesa alitunifundisha na mimi nafanyia kazi. Sasa siwezi kudauti chochote hapo kuhusiana na mwalimu, nataka kumkumbusha tu mwalimu wangu kwamba katika hili na kuna maeneo ambayo ameyasahau, hasa ya wananchi maskini walioko vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukitaka kutengeneza furaha ya wananchi wa Tanzania ni kwamba lazima uangalie wananchi maskini walioko vijijini, hali zao na watatoka vipi katika zile hali. Kwa hiyo katika mpango wako Mheshimiwa Profesa, katika jambo hili kule vijijini maisha magumu sana na maisha yao ya kila siku, pamoja na waziri wa fedha, bahati nzuri wote nyinyi watoto wa maskini na mmefika katika hatua hii, mnajua kilichoko kule kijijini, hususan kwa mfano jimbo la Iramba, mnajua kabisa kwamba magulio ni sehemu kubwa sana ya maisha ya wananchi kwa kila siku. Liangalieni gulio labda la Shelui, liangalieni gulio la Ndago. Haya ni magulio tunawapeni mfano wake yalivyo. Lakini angalieni gulio la Kinampanda. Wananchi wanategemea kabisa maisha yao na kuhudumia familia zao kutokana na gulio. Kwa hiyo gulioni wanakwenda kuuza na gulioni wanakwenda kununua vyakula kwa kutumia. Watatunza vyakula vyao mpaka gulio jingine tena, labda Jumamosi au Ijumaa. Sasa katika mpango wenu wa maendeleo sijaona kabisa kwamba hao wananchi wa hali hiyo mnawasaidia namna gani, kwa sababu kule ndiko ziliko biashara ndogo ndogo zinazowafanya wananchi sasa waweze kutoka katika umaskini, na wanapata pato lao la wiki na pato la mwezi linategemewa kutokana na magulio. Hali ya magulio nchini sio nzuri. Magulio yetu hayana vyoo, magulio yetu hayana mabanda ya kujikinga hata mvua zinanyesha, watu wanafanya biashara zao. Lakini katika haya magulio kuna minada. Minada iko mikubwa kwenye nchi hii, ukitembea kila mkoa, kila wilaya, minada hii ipo. Lakini kwenye hiyo minada na yenyewe pia haijawekwa kwenye mpango. Tunazo mizani. Alituahidi hapa Ulega, Waziri Ulega, kwamba atagawa mizani katika halmashauri ili ziweze kuwekwa katika minada yetu. Watu wanafuga ng'ombe zao, wanafuga mbuzi wao, wanakaa nao kwa muda mrefu, miaka mitatu, lakini anakwenda sokoni, anakwenda kupunjwa. Na bei za nyama sasa hivi zinaanzia shilingi 10,000 kwa kilo, lakini mfugaji amekaa na ng'ombe wake anakwenda kumuuza kwa gharama ya chini. Lakini zikiwepo mizani, ana uwezo wa kumpitisha kwenye mizani na akajua hali aliyonayo. Hili halijawekwa kwenye mpango. Sasa tunakuomba sana Profesa, hili jambo utusaidie sana kuliingiza, kuangalia magulio yetu na wananchi watapataje mitaji ili kuweza kujiondoa katika umaskini. Jingine la pili ni swala la umeme. Sisi kwa mfano pale Sengerema tunapokea umeme kutoka Mpomvu Geita na tunapokea umeme kutoka Nyakato Mwanza. Wakati tunatengeneza daraja lile wanafanya upembuzi kule na usanifu. Wakati wanafanya kazi ya kuchoronga kuangalia miamba chini, walikata ule waya.
Na bahati nzuri wakati ule waziri wa nishati alikuwepo hapa, Mheshimiwa January Makamba, alituahidi kabisa kwamba baada ya daraja kukamilika watapitisha waya darajani. Hili jambo halijafanyika na daraja, Mungu akijalia, mwaka kesho linafunguliwa. Sasa tunaomba katika mpango tujue Sengerema ile kebo itarudishwa au hairudishwi, ili wananchi wa Sengerema sasa tujue nini cha kufanya, kwa sababu tuna tatizo la umeme kwa sasa hivi kwa Sengerema. Jingine, Mheshimiwa Profesa, ni swala la leseni ya mgodi wetu sisi. Leseni ya mgodi wa Nyanzaga. Mheshimiwa Profesa, tulikwenda na wewe mpaka Nyanzaga pale. Tumekwenda Nyanzaga na wale wamiliki wa mgodi ule wa awali Sota Mine. Tumepiga mikutano, tuko na wewe, tumetembelea ile milima yote. Na wakati wanakusomea taarifa walisema kwamba watapunguza kwenye leseni zao 225, watatoa leseni 50 kwa ajili ya wachimbaji wadogo wadogo wa wilaya ya Sengerema na mkoa wa Mwanza. Lile jambo hawajafanya mpaka sasa hivi, na mwaka kesho Mungu akijalia wanaanza kujenga mgodi. Sasa tunataka kujua sasa kwamba leseni hizo zitatolewa, kwa sababu zilikuwa ni ahadi za mkutano wa hadhara. Na juzi kaja kule Mheshimiwa Mavunde amekuja kuwauliza, wanasema wao hawakutamka maneno hayo, na wewe ulikuwa waziri wa uwekezaji na uko hapa. Sasa tayari kuna mgogoro mwingine Sengerema wa kimaslahi, kwa sababu tumesema hali ya umaskini na watu, hatuwezi kuwa na mgodi wananchi wanakaa wanaangalia, na mnaona migodi mingine yote Nyamongo wapi, mnaona fujo zinazotokea katika migodi. Sasa hili jambo tunaomba sana katika mpango wenu mliweke mara moja, ili tuweze kuondokana katika hali hii ya umaskini, kuondoa wananchi wetu wa Sengerema katika hali ya umaskini. Mwisho ni miradi.
Asante sana Mheshimiwa Tabasamu.
Naomba nimalizie hapo Mheshimiwa Mwenyekiti kidogo tu. Ni makandarasi wetu wa ndani.
Malizia.
Makandarasi wa ndani tunaomba waweke katika mpango wa kulipwa madeni yao. Tunao makandarasi hali zao ni mbaya. Makandarasi wanauziwa nyumba zao, na makandarasi hivi tunavyozungumza hao wazabuni hali zao mbaya. Tunaomba kwenye mpango tuone tunawasaidia namna gani. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Tabasamu. Namuita sasa Mheshimiwa Lea Jeremiah Komanya, atafuatiwa na Mheshimiwa Mariam Madalu Nyoka, na mwisho kabisa tutakuwa na Mheshimiwa Mohamed.